Alafu na nyie kama mlikuwa mnijui, mtanijua vizuri. Mmekaa tu, oh, maskini, maskini, waangalie.
Sabrina, naomba uende nyumbani.
Naenda.
Pole. Wali, mtihani. Pole sana. Wali.
Na hapa ni ofisini, hatakiwi kufika mahali kama hapa.
Sawa.
Uongo.
Sawa, nimekuelewa. Nitaenda kuyamaliza nyumbani.
Mimi nafikiri ungeenda sasa hivi, nafikiri hauko vizuri. Huwezi kufanya kazi. Tuache sisi tumalizie, wewe utapita tuna side. Kapumzishe kichwa.
Sasa nilikuwa naongea sasa hivi.
Huu mtihani. Tena na mtihani mkubwa sana.
Alikuwa anataka ndoa huyu.
Kosea njia utaelekezwa, ukikosea mkoa. Tayari. Unaona dunia chungu.
Sasa yeye nenda nyumbani.
Ah, sawa.
Sabrina. Mke wangu. Mke wangu. Kafunga simu ya nini sasa? Sasa watu wameenda wapi? Sabrina. Njoo. Ulipita wapi? Nakuuliza ulipita wapi? Naomba unijibu kwa sababu umekuja pale kazini umewafokeza wale wafanyakazi wangu, umenidhalilisha ofisini kwangu. Afu isitoshe mimi nawahi kufika kabla ya wewe. Nakuuliza mke wangu, ulipita wapi?
Nimepita barabarani. Afu wewe upo kwa gari, mimi nipo kwa mguu. Sitaenda sawa?
Hayo ndo majibu ya kumjibu mume wako, si ndio? Unajua dharau zingine sizipendi. Hivi mwanamke sasa hivi umekuwaje wewe? Eh?
Sasa nataka nikujibuje?
Ah, nakuuliza mimi ni nani yako?
Hata kama sasa nikujibuje?
Eh? Sasa mimi sipendi dharau. Kwa majibu unayonijibu unaonyesha kabisa ni jinsi gani unavyonidharau mimi, si ndio? Nipite wapi?
Barabarani.
Yeah.
Kondo nipige.
Pumbavu we kuku wewe. Kwa nini sikupige? We nani? Yaani sehemu ambayo unapatia kwako kula ndio unakuja kunidhalilisha kwake, si ndio? Eh? Naongea na wewe.
Niache bana.
Unaleta dharau, si ndio? Nikupige saizi.
Utajua mwenyewe. Niache, niache ulinizaa wewe.
Pasua.
Nipasue. Nakwambia ngoja sasa.
Wewe humu ndani nitakuja kupasua humu ndani. Yaani lazima nikupasue. Kama hii nyumba huitaki useme uondoke tu. Unafanyia visa visa. Ndio ndoa gani sasa mimi nashauriwa nioe nini sasa? Mama kila siku analalamika wao. Sasa ndio nini?
Naondoka, baki na nyumba yako.
Huwezi kuondoka, sitaki uondoke.
Naondoka. Nini?
Naomba unisikilize. Kaa.
Nikusikize kitu gani?
Simama hapo hapo.
Nisimame wapi? Naomba uniache niende.
Wewe ni mke wa nani?
Hata kama akati nafunga ndoa uliandikiwa wananipiga, eh?
Umepewa talaka?
Nakwambiaje itajulikana mbele kwa mbele. Kina nyumba yako, baki na magari yako, naomba uniache.
Naomba unisikilize mke wangu.
Naomba uniache.
Hapana, mke wangu, naomba unisikilize.
Nini? Nini?
Mimi ni mume wako.
Hata kama hiyo talaka kama ukiandika utampa miti, sio mimi. Naomba uniache. Niache.
Mimi bado nakupenda mke wangu.
Unampenda na?
Wewe.
Penda magari yako.
Ah, no,
Niache bana wewe. Ha? Kwa hiyo naomba uniache na maisha yangu. Kaa na nyumba yako, kaa na magari yako. Unakaa.
Mke wangu, naomba unisikilize basi, naomba urudishe begi ndani. Huo sio maamuzi sahihi. Ama maamuzi gani unataka wewe? Haya ndo maamuzi umeona sahihi?
Sikiza nikwambie, narudisha begi ndani lakini dawa yako ipo jikoni.
Haya ndo maneno. Eh? Ndio malize.
Ingia. Habari yako?
Mimi na matatizo. Mume wangu mimi ananitesa, ananipiga bila sababu, ananilaza na njaa, nikimwambia nipe hela matumizi hanipi. Ananifungia store hata siku mbili. Na kwa tu nipo store sili wala sifanyi chochote. Ananifanyia vitu tu vingi vibaya. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako.
Hiyo anayekufunga kamba wewe ni mwehu?
Hamna, mzima tu.
Bila kosa. Ni mume wako kabisa?
Ndio.
Wa ndoa?
Yaani yeye akifika
Hebu kaa unieleze vizuri. Unatokea wapi?
Mwinyi. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu hapa, mimi nataka nipe talaka yangu basi.
Bila tatizo lolote unaomba talaka. Shida nini?
Yaani sijarubuniwa ila anifanyia vitendo vibaya.
Umerubuniwa?
Sasa mimi nimeshindwa, nimechoka. Bora tu nipe talaka yangu nirudi nyumbani.
Ulishawahi kupeleka kesi kule labda kwa ndugu zake au kituo cha polisi?
Nimeshaenda kote lakini hawanisikilizi.
Ndio. Nani Afande Johnson? Naam. Hebu jitahidi ufanye kitu kimoja. Hebu Umsikilize huyu mama. Sasa usipende kumsikiliza tu yeye anachokizungumza, lakini msikilize yeye vizuri, alafu msikilize na mume wake ili wapatie suluhu, uone kwamba kuna tatizo gani. Anaweza kuwa huyu mwanamke akawa na matatizo kwa mume wake.
Kweli.
Hao wanakuwa na matatizo, wanapochoka kwenye ndoa zao wanatafuta sababu nyingi za kuweza kuondoka katika ndoa. Sasa sisi polisi hatuvunji ndoa, lakini kwa sababu kaleta malalamiko na amesema anapigwa, anafungwa, lakini ukimwangalia dalili anakuwa kama si mtu wa kupigwa, lakini anasema anapigwa, amekuja analia. Kwa ni vyema usikie pande mbili, usisikilize pande mbili, alafu usifanyie maamuzi.
Sawa.
Alafu utaniambia ulivyofikia.
Sawa.
Haya, ngoja nikusaidie kitu kimoja. Ni namba ya mume wako nayo? Hebu naomba namba zake.
Sasa niziandike, maana nikizitaja nakupigia.
Anaitwa nani?
Kasimu.
Halo? Ndio unaongea na OCS hapa kituo cha kati. Ndio. Una malalamiko yako dhidi ya mke wako hapa kituoni. Malalamiko. Ndio, fanya haraka ufike kituoni. Fanya haraka, usipofanya haraka utafuatwa na askari mara moja. Fanya haraka, bado mke wako yuko hapa kituoni. Kwa sababu tumemsikiliza, tujataka kumfungulia kesi kwa sababu amesema wewe ndio umemfanyia hilo na wewe ni mume wako. Ah, ndio. Ah. Utapatana na huyo askari. Utampata huyo askari atasikiliza malalamiko yako.
Sawa.
Ah. Afande Joseph, wasikilize.
Naam.
Naitwa Sabrina Bakari.
Unaishi wapi? Mwenyewe. Shida yako kubwa ni nini?
Yaani mimi shida yangu nataka aitwe tu anipe talaka yangu kwa sababu mimi nimeshachoka na matendo yake.
Umechoka ndoa. Kwa hiyo shida yako ni taraka. Basi ukishapata taraka, safi, moyo mweupe.
Narudi tu nyumbani.
Kwa hiyo umeshapata kukuoa baada ya taraka.
Mimi sijapata mwanaume mwingine.
Mnasumbua sana nyinyi.
Na endapo msiponisikiliza mimi nitafanya jambo, nitajiua.
Pengine kujiua
Ndio.
unakuelekea siko. Unajua kujiua ni kosa la jinai.
Hata kama sasa kama hamtaki kunisikiliza, kila nikisema hivi naambiwa sijui nini.
Nyumbani mnaishi na nani?
Na mama yake.
Na mamake. Na haya yote yanafanyika mbele ya mamake.
Huyo mama yake ndo anaficha na chakula.
Salamu, karibu. Karibu, karibu kesho.
Asante. Nimepokea simu kwamba nahitajika hapa.
Wewe ndo Bwana Kasimu?
Ndio.
Unamfahamu huyu?
Ndio namfahamu.
Ni nani kwako?
Huyu ni mke wangu.
Mke wako. Unaonekana uko vizuri afu matendo yako sio mazuri. Unaniangusha bwana mwanaume mwenzangu wewe. Sasa mambo kibao tu ametueleza hapa. Unamnyanyasa, unamnyima chakula, unampiga. Kaja analia hapa. Kwa nini unafanya mambo hayo Bwana Kasimu?
Yote anayozungumza hapa ni uongo.
Kwa nini?
Kwa sababu huyu sasa hivi ameshaanza kubadilika. Nahisi kama kuna watu wanamshauri.
Kaanza kubadilika, kaanza kubadilishwa.
Nahisi kama kuna watu wanaanza kumbadilisha.
Sio wewe.
Hapana. Kwa sababu kadri siku zinavyokwenda huyu mwanamke anazidi kubadilika zaidi na zaidi. Huyu mwanamke kaja ofisini kwangu mimi leo hii, sawa?
Ndio.
Asubuhi tu mapema. Alikuta niko na ofisi na wafanyakazi wangu, naomba ushauri jinsi gani ya kuishi na mwanamke mwenye tabia kama hizi.
Ndio.
Kaanza vurugu pale ofisini. Sasa kaanza vurugu, mimi nikabidi nimruhusu basi, naomba uende nyumbani kiustaarabu.
Ndio.
Angalia katoka ile asubuhi mpaka mimi muda wa kazi saa 10 natoka kazini nafika nyumbani, hajafika nyumbani. Ikabidi nimsubiri huyu. Wakati namsubiri huyu kama muda dakika 10 ndo akawa ameingia huyu.
Ndio. Ndio.
Sasa namuuliza katoka wapi? Anajibu majibu ya ajabu kabisa. Yaani kama si mimi si mume wake.
Nyumbani mnaishi na nani?
Nyumbani tunaishi mimi, huyu hapa, mama mzazi na mjomba ambaye ni mtoto wa dadangu. Sawa. Bahati mbaya wote hawakuwepo na nyumba imefungwa.
Kwa mimi baada ya kuwa nimechukua jukumu la kama kumgusa, kumtia adabu kidogo tu.
Ulimuuliza alikuwa wapi?
Nilimuuliza alikuwa umepita wapi? Ndio swali la kwanza nilimuuliza, alipita wapi?
Akakujibu nini?
Muulize huyo alinijibu nini?
Anakuuliza wewe.
Yaani jibu ambalo nilijibu halifanani kabisa na mwanamke wa mtu
Wewe si ndio ulijibiwa? Alikujibu ametoka wapi?
kwamba ametoka barabarani. Kweli.
Shoga zangu, yaani ile mipango yote mlioniambia nimekwama.
Umekwama?
Inashindikanaje kwa vipi? Hujajaribu au umefika umeyaweka?
Sio kwamba nimejaribu au sijajaribu, nimefanya visa vyote mnavyojua nyie, mpaka nimempeleka kituo cha polisi.
Mama mkweje?
Ndio, yaani ndio usiseme kila siku matusi.
Akuache.
Lakini yule mama ukimtukana, inshallah, alhamdulillah.
Kulwalau.
Ujue huyu Sabrina huyu anatudanganya. Huyu Sabrina muoga.
Bwana huyu naye.
Alafu eti leo unaanzaje kusema na kati vile yani ni kabisa uhakika.
Msubiri kwanza. Yule shia aliofungisha ndoa sio? Hawa wamekufa.
Yupo.
Sasa mimi nasikia hivi katika sheria ya dini wanasema kwamba mwanaume au mume wako akikuingilia kinyume na maumbile, hiyo inaweza kukuletea utalakiwe kabisa. Kwa nini situmie? Kwa nini situmie hiyo ili akupe talaka?
Wewe na wewe.
Sasa wewe nini?
Hivyo hujui kama hicho ni hatari wewe?
We Sabrina,
Hatari ndio, lakini ndio utaachika.
Eh?
sikia nikwambie Sabrina. Anachokushauri huyu hapa ni kitu cha ukweli kabisa. Ukienda kumwambia yule ustazi, anakuandikia talaka mwenyewe, hata mume wako akiwa hataki kuandika talaka.
Anakubali. Kama yeye ndio kakuoa. Anaandika.
Jamani. Lakini sasa jamani mimi naanzaje?
Alafu wewe nakushangaa.
Wewe ni nitakutia makofi sasa.
Alafu kingine, kama hutaki siku nyingine unakuja kuomba ushauri hapa afu unatujoki, naomba utoke.
Ushauri wako mwenyewe. Leo unataka kuachika utaki?
Asa mimi unataka kuniboa.
Hivyo umeanza na wewe.
Sio kaanza. Wewe ndio unatakiwa umalize sawa.
Aya basi sawa. Sasa naanzaje?
Unaanza kama nilivyoanza mimi. Ina maana sasa kama kawaida.
Kwa naenda kwa ustazi kumwambia, nimwambie mume wangu anaingia kinyume na maumbile.
Ndio.
Tena usipige tena machini.
Kwa hiyo nimwache kama alivyo. Lakini ngumu.
Nini?
Ngumu wapi?
Ngumu kuloweka na maji. Wewe nenda kumwambia yule shehe, atakwambia. Atakuandikia tena vizuri.
Jamani, sisi tutafute jingine jamani nyinyi.
Hamna lingine wewe.
Usimwambie lolote.
Wewe mwache avae suruali yake ile kokontatiko.
Wewe ustazi.
Mwache vile vile.
Aya dada, basi mimi ngoja niende leo leo.
Tena uende sasa hivi
Naenda leo leo. Haya sawa basi mimi ngoja niende.
Ndio unaenda.
ukafanyia kazi.
Si ndo niende leo kwa shauri ni.
Fanya mpango mzima.
Yaani tena hata sasa hivi jamani.
Alafu mimi hata sikusindikizi kwa jinsi ninavyojisikia naumwa leo.
Alafu mlivyonichoka mnanipa maji kwenye kikombe cha plastiki ili
Yeye bwana nini?
Wewe mwenyewe unajua
niugue,
Wewe kwako hujatupa hata maji kwenye glass.
maisha yetu.
niugue lile la hivi.
Na ninamalizia mwenyewe.
Na mtajiju na wengine.
Nakwambia usije humu ndani.
Nipo kuna glass baba.
Kuna glasi wapi?
Utaniambia basi matukio yote kwenye simu.
Haya poa.
Haya.
Naye anakuwa muoga muoga naye nitamtukana mimi wakati mwingine.
Yule huyu.
Nimeshamtukana kilongolongo.
Ah, bwana sasa unajua ngoja nikavimalizia mimi vile.
Naam bibie, karibu bana.
Asante.
Naam.
Ustazi, mimi nimekuja.
Ndiyo binti yangu.
Yaani mume wangu Kasimu sasa hivi kabadilika sana.
Kasimu. Kawaje tena ya Rabbi.
Yaani sasa hivi anarudi usiku saa 5 au saa 6.
Allahu akbar.
Alafu nikimwambia labda chakula ndani kimeisha, ananiambia utajua mwenyewe.
Allahu akbar.
Yaani ana mambo tu mengi ya ajabu hata simuelewi. Hapa nina kama wiki 2 naumwa, kifua kinaniuma, hanipi hela ya dawa, anipeleke hospitali.
Kasimu huyu namjua mimi.
Huyo Kasimu. Alafu mama yake na yeye nikimwambia hata afuatilie, yaani naona kama lao moja tu.
Hizi tabia kazitoa wapi?
Sijui.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu haya mambo nilimwambia sana toka wakati anakuja, anaambia ustadhi, nimepata mchumba, nataka unipatie muongozo, masala ya dini yakoje, nataka kuoa hivi na hivi. Nilimwambia sana Bwana Kasim, Bwana Kasim, unakwenda kuoa, lakini ndoa unaingia katika maisha makubwa kabisa, kwa sababu ndio nusu ya dini. Lakini nikamuhusia zaidi, nikamwambia katika maisha ya ndoa, mwanamke utakayemuoa, ziko taa ambazo Mwenyezi Mungu kaziweka kwa mwanamke na ziko taa Mwenyezi Mungu ambazo ameziweka kwa mwanamume. Kwa mwanamke unayemuoa lazima anyutimaha, umlishe katika kile chakula anachokula yeye. Ikiwa yeye uwezo wake ana uwezo wa kula ugali na dagaa, basi katika ugali na dagaa huo huo amlishe mkewe. Lakini kile anachoweza kukivaa kwa thamani yake, ana uwezo wa kuvaa nguo ya shilingi 80,000, 50,000, basi ndio hiyo hiyo amnunulie mkeo. Sasa nashangaa darasa hili limelitoa na sisi ndio tunafanya fanya bahthi hapa katika vitabu, ndio tunaona hizi habari ametuhusia sana Mwenyezi Mungu. Sasa kama tabia hii inaanza kwa muda mfupi, ina maana huyu yale nilikuwa nayazungumza yalikuwa anapitia huku kisha yanatokea huku.
Lakini jambo linalonitisha ili kwamba anachelewa nyumbani. Sasa cha kukusaidia huyu bwana naweza kuonana naye.
Labda tu nikamwambia sawa.
Itakuwa vizuri, nenda kamwambie bana, nimekwenda kwa Ustadh Hussein, nimemwambia kadha wa kadha wa kadha na anakuita. Kwa ikiwezekana hata baada ya asiri inshallah tuonane hapa hapa nyumbani, na mkija naye wote wawili itakuwa vizuri. Umenielewa binti yangu? Ndio tuinusuru ndoa. Watu wanafanya masala na mambo ya ndoa haya. Ndoa ni kitu kibaya sana katika masala ya dini. Kwa hiyo nenda ukamuite, utampa nasaha na Mwenyezi Mungu atakulindeni inshallah. Mimi nakupa ruksa, karibu sana, mlango uko wazi na inshallah kuombeeni dua kwa Mungu inshallah.
Ah, nashukuru.
Karibu sana.
Ah, asante.
Inshallah, inshallah. Na bibie, karibu sana.
Nzuri. Ustazi, mimi nimekuja tena.
Nimeshangaa unakuja na upo tena peke yako na mimi nimetoa maagizo mje wawili.
Kasimu kakataa.
Allahu Akbar. Kasimu unayemjua mie? Huyu Kasimu ana matatizo gani?
Sijui.
Kweli viongozi wa dini, shekhe anayefahamika katika eneo namuita mie, Kasimu anakataa kuja, au kuna ugomvi mmegombana na kashikwa hasira akakwambia basi siendi, nenda mwenyewe?
Mimi nimefika, nimemwambia Kasimu unaitwa, akakataa, akasema mimi siendi, akanitukana, akanikashfu, yaani kanifokea sana.
Ndio.
Mimi she nataka talaka yangu.
So usifikie katika talaka. Talaka inatolewa kwa sababu maalum na misingi ya sheria za dini. Talaka ni jambo ambalo kwanza limelaaniwa na Mwenyezi Mungu, japo inaswihi pindi sababu zinapopatikana, lakini maalum zinazojuzika kisheria. Sasa kwa hili magomvi katika ndoa au magomvi katika maisha ya ndoa ni kitu cha kawaida katika maisha ya mwanadamu. Kikubwa ni kuwa na subira na kumwomba Mwenyezi Mungu aondoe mitihani hii yote na migogoro yote katika ndoa. Kwa hiyo jambo kubwa la kukuhusia, kitu cha kwanza kuwa na subira. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake iliyopokelewa na Imam Bukhari na Muslim, lakini pia imetoka kwa sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Abi Huraira, Mtume amehusia kwamba wanamume waoe wala tatalaku, wala wasiache, kwa sababu talaka ama kumpatia mwanamke talaka ni kitu ambacho kimelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kwanza, yahtazu al-arshi llah, inatikisika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na subira na nenda naye taratibu na Mwenyezi Mungu atamnyoosha. Ndio.
Sema tu ustazi, yani Kasimu waga ana nani,
Ndio. Anafanyaje tena ya Rabbi?
yani Kasimu waga ananitaka kinyume na maumbile.
Ha! Allahu Akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasimu huyu unayemfahamu mimi, Kasimu ameshafikia hatua hiyo kufanya kitendo cha kaumu Lut.
Amefanya.
Bila shaka Kasimu sasa ameshatoka katika imani ya Uislamu, kwa sababu jambo hili Uislamu umekataza na umeliharamisha. Imekuja hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema laana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu yule mwenye kufanya kitendo cha kaumu Lut wal maf'ulun bih, yule mwenye kufanya anaitwa fa'il na huyu mwenye kufanyiwa anaitwa maf'ulun bih. Sasa kama mtu aliyefanya na aliyefanyiwa wote wamelaaniwa, wametoka katika imani ya Uislamu. Ikaja hadithi nyingine, walau kanat albahimat, hata kama kafanya na mnyama, aidha amekutana na mbuzi, ng'ombe na wanyama wengine, basi yule mnyama anatakiwa apigwe mawe na yeye apigwe mawe mpaka kufa. Ule mnyama hafai hata katika kuchinjwa akaliwa nyama yake. Sasa kama anaamua kufanya jambo la namna hii, bimaana ametoka katika misingi na sheria ya dini ya Kiislamu. Na jambo hili ndio anahukumia makadhi ama mashehe, likipatikana katika ndoa, ndoa ile inakuwa ni fasku, inaweza ikavunjwa kabisa moja kwa moja, ama ndoa hiyo mwanamke akasaidiwa kupewa talaka kwa niaba ya yule bwana, kwa kuwa ni mbishi na hatakataa katika jambo hili. Sasa hili mimi nitaliamini moja kwa moja, kwa kuwa wewe umenipa habari. Kwanza umemuita yeye kagoma kuja. Pili, mimi ndo nimemuita kwa kupitia wewe, kanidharau mimi ndo shekhe wake. Jambo la tatu ni hili jambo la kuingiliwa kinyume na maumbile, ni kitu ambacho amekiharamisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndoa hii mimi ninaivunja kwa talaka. Sawa? Wewe niangalie karatasi zangu hapo, huwa naandika andika baadhi ya khutba. Kuna karatasi karatasi hapa, basi nikuandikie. Na hii karatasi umfikishie. Ifanya kwanza, mimi nimekasirika. Sisi ndo viongozi wa dini tunaofahamika hapa, tuna nusuru ndoa.
Nyingi sana. Yeye leo unamuita na goma. Kijana na matatizo sana huyo. Si ndio anaitwa Bwana Kasim? Kwa sababu yeye kuacha alikuwa hataki, lakini sisi tunatoa msaada kama mashehe au makadhi wakiwepo kuwasaidia wanawake wenye kufanyiwa mambo ya namna hii katika dini ili kuwapa nafasi ya kuendelea katika ibada. Kwa sababu hili jambo linamtoa mtu katika ibada. Nadhani hapa imeshatimia. Inshallah mpelekee, akihitaji maelezo zaidi anione mimi mwenyewe, lakini tayari talaka nimekwishaitoa. Inshallah Mungu atakusaidia, Mungu atakupa mme bora tena mzuri kuliko yeye. Hili jambo ni baya sana. Tunayasema kila siku katika darasa misikitini na sehemu mbalimbali, watu hawahudhurii darasa kama hizi. Basi inshallah mimi nikupe ruksa, kuombe dua kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atakulipa inshallah.
Asante.
Inshallah.
Ndio mwana mabegi saizi. Talaka. Umetoa wapi?
Kwa ustazi.
Itakuwaje ustazi anaingilia majukumu mazito kama haya?
Hilo sio jukumu langu. Cha msingi wewe ondoka hapa mfuate ustazi ukamuulize, sio mimi. Nini?
Naomba unisikilize.
Aha.
Nataka hiyo talaka uiache hapa. Na wewe ubaki hapa kwangu.
Niache kuhusu nini?
Unaenda wapi?
Ndio nishapewa talaka, mimi si mkeo tena. Ndio talaka nishapewa. Alafu kingine, wewe sio type yangu.
Eh?
Yaani mimi na wewe hatuendani hata kidogo.
Ah.
Nilipotea tu njia.
Sabrina, naomba unisikilize. Sabrina, ustazi kaingilia majukumu ambayo sio muhusu.
Kwenda wewe.
Sabrina. Sabrina.
Naomba uniache.
Karibu. Karibu.
Na begi.
Sasa
Hairun! Hairun! Njoo uone kuna kaburi dada.
dada ndo huyu hapa mlangoni shoga yangu.
Wewe dada, mtoto tunaanza kushuhudia hapa. Karibu sasa.
Unasema kuna nini?
Wewe njoo.
Wewe toka.
Ndio hiyo.
Jamani. Chachu. Shoga yangu, uogope.
Acha dada, asante dada.
Nimekumisi wewe.
Kamaliza. Kaisha maliza.
Jamani, kabisa na begi.
Na begi dada.
Sina la ya kuburuza maki mna haya naona kwenye mkanda wa Jackie.
Yaani
Sasa ndo kanunua sasa yule bwana, kama unaona kwenye mkanda wa Jackson sasa ndo kanunua. Talaka akatoa nini?
Ngapi?
Zote bibi.
Angekupa na nyongeza hata 10.
Hata 10 tutamwendea. Ataenda kwa shoga yangu hamna.
Hamna kitu lakini.
Aone.
Asa. Tusichelewe sana. Tunajua tena leo weekend nini?
Dada we.
Lazima
Siku nzuri imekuja.
Siku nzuri dada, leo WhatsApp.
tutoke.
Twende.
Unaijua WhatsApp wewe? Mimi naisikiaga ingawa mimi
Acha
Tuende bwana.
mpaka nimewashinda.
sisi watu wa mjini tuweza wapi wewe? Hivi Sabrina, kwa nini unakuwa mchafu kiasi hicho wewe? Hivi Sabrina, kwa nini mpaka saa hizi hujadeki? Wewe ushoga utaweka pembeni. Habari za kwamba uchafu mpaka saa hizi haufanyi usafi. Hiyo tabia naomba ukome. Najuta hata kukupangia. Yaani najuta kukuonyesha chumba kilipo. Sijawahi kupata rafiki kama wewe mchafu kiasi hicho. Naishi na marafiki wengi lakini wewe umekuwa too much. Hivi kwa nini unakuwa hivyo wewe? Kwa nini hujielewi? Ukipita barabarani mstaarabu msafi, So unaniangalia, ninakuheshimu wewe. Alafu wewe ni shoga yangu sana. Alafu leo yani kwa siku ya leo yani sijui yani wewe hivi wewe kwa nini unakuwa mchafu wewe? Uislamu nadhifu. Uislamu ni usafi, sio kujistiri tu na kushangaa ndugu yangu kwa nini unakuwa hivyo? Hali hiyo chooni, je, chumbani mwako kupoje wewe? Kwa nini unakuwa unafanya hivyo? Sinaongea na wewe au?
Lakini Iruni, mimi najisikia vibaya.
Oh.
Lakini nikimaliza kufua naenda kufanya usafi, kwani kuna tatizo?
Natamani nikumwagia taa ya maji haya. Muangalie jinsi ulivyo. Ulikuwa unajisikia vibaya, kwa nini usingesema? Nikadeke hata mimi mwenyewe.
Basi naomba unisamehe, nikimaliza nitaenda kufanya usafi.
Ah, sasa nakwambia hivyo mwanamke. Siku ingine likajirudia kama hili la leo. Ama zangu ama zako. Sabrina, Sabrina. Siku ingine ukirudia ukijijua zamu yako, nitakukomesha mwizi mkubwa hadi wa sabuni za unga chooni.
Makubwa, yaani kuto kufanya usafi tu siku moja mpaka nifanyie hivi hivi. Huyu ana lake jambo.
Sinaongea na wewe, na maana unielewi, si ndio?
Hivi Iruni, kwa akili zako mimi naweza nikakujua kitandani kweli?
Ina maana nakusingizia wewe, eh? Hivi nikusingizia labda kwa kipi au kwa lipi? Eh?
Kweli nimeamini Iruni. Akufukuzaye akwambii toka.
Ulikuwa ulijua ndio umelifahamu sasa hivi kumbe.
Iruni, leo mimi nimekuwa mbaya.
Sasa nakwambia hivi, nishachoka kukufuga. Nimeshachoka. Nikulishe, nikuvalishe, kila kitu nikuhudumie mimi wewe. Mwanamke mzima unahudumia na mwanamke mwenzako. Wewe unajua mimi nafanya kazi gani mpaka nikuhudumie wewe? Sasa una uzuri gani?
Amkumbuki mazuri yangu yote niliwafanyia, si ndio?
Hivi katika wale wafanya mazuri na wewe umo? Nakushangaa sana. Alafu nakuonea huruma sana. Kila siku ya ndoa kwa Mungu mimi nalilia ndoa. Leo hii umepata ndoa unaamua kuichezea. Hivi mwanamke wa aina gani wewe? Eh? Hivi kwa nini hauna haya? Eti unashikwa masikio na wasichana wenzako kabisa. Alafu sisi hatuna ndoa. Yaani mimi sijakwambia eti umfanyie visa mume wako ili uachane naye. Huo ni ushenzi wako na ujinga wako.
Oya.
Mtizame jinsi ulivyo.
Vipi bibi? Kuna nini?
Kikojozi. Na nimeshachoka kumfuga humu ndani.
Ah.
Kama aliamua kutoroka kwa mume wake ni yeye.
Huyu ni kikojozi toka siku nyingi sana. Nini tena?
Shoga yako huyu.
Fanyeni ndio Kama unajua hilo, mimi najua toka zamani.
Kikojozi dada, nimechoka. He, ina maana kuniambia?
Sio kikojozi, style ananiambia anakuwa kinyesi.
Haka Zena.
Jina langu.
Zena, muogope Mungu.
Namuogopa ndio nakwambia ukweli.
Zena, lini mimi nilikuja?
Wewe bwana wewe unakojoa unataka nikupe pampers au tukuone.
Yala mimi.
Kumbe na analia.
Ndio hicho kinachomuliza.
Bwana, alafu kwanza, kwani tunamlelea? Wewe usilikuwa na mume wako kule mnakaa mnakula kabisa, anakuhemelea na anakupenda. Kilichokuleta huku kitu gani? Na ndio kuchoka, kumbe naye kikojozi.
Shangae.
Lakini kumbukeni nyie ndio mlionishawishi. Nyie ndio mlioniambia mimi niondoke kwa mume wangu.
Wewe alikuwa brain ilikuwa haina, haifanyi kazi. Akili yako ilikuwa haina akili. Kwamba kufafanua baya na zuri ulikuwa hujui. Leo ndio ushajua.
Alafu sikiza nikwambie kitu kingine, sisi ndio tungemshauri.
Aha.
Hivi wewe watoto wadogo kama sisi tukushauri wewe kipi? Eh? Sisi wenyewe tunalilia ndoa kila siku hatuipati. Sembuse umepata ndoa na kuja kuichezea. Inahusu, muangalie.
Pole shoga yangu. Ungefanya wewe, kwa nini lakini tunamlelea kamletee begi tupeleke. Kitu gani?
Zena, usifanye hivyo jamani.
Nifanyeje?
Nitaenda wapi?
Tena nikikutolea begi lako uwe mwanzo wako na mwisho wako ukanyaga kwenye hii nyumba.
Kwenu. Atafute.
Hii nyumba ulishahama na ni marufuku kufika tena.
Iruni.
Wewe bwana. Subiri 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 uongo ni kule. Wewe atakuja
Naomba utoke.
Iruni.
Naomba utoke. Tena kwa mume wako. Bado na mabwana zetu unaamua utuchukulie, si ndio?
WhatsApp, Twitter na vinginevyo.
Ina maana na nini?
Beba. Wewe.
Hebu sikiliza. Hebu sikiliza kwanza, sikiliza. Ina maana ulipokuwa unatoka kule ulikuwa unajua hapa ndio umefika kituo chako kabisa, si ndio? Hauna ndugu wewe.
Hii sio kituo cha wewe.
Huyu naona tunamchelewesha.
Ayo ni
Wewe. Naomba nyanyuke. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka twende. Ah, wewe umekuwa nani wewe? Aya, naomba utoke. Usirudi tena katika kwenye hili geti. Muangalie. Ah.
Na usiangalie nyuma huko.
Anachosha mwenzangu. Kila siku tumhudumie sisi, inahusu.
Haihusu shoga wakatafute kutafuta.
Na hivi yani una raha wewe, na hivi anaishi pamoja na mama yake. Una raha sana. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Yaani yule pale unakuwa haupiki, unamshindisha yule mama na njaa. Umeona?
Tena ikiwezekana usifue yule mwanaume si ana mikono.
Ni nani mwenye mamlaka kusikilizwa ndani ya nyumba kati ya mimi na wale nani rafiki zako? Tunaongea na wewe.
Hey. Hivi tangu lini ukanyanyua mkono wako na kuanza kunipiga? Sina kuuliza.
Nitakupasua, nitakuumiza.
Hey, sikiza nikwambie, kuanzia leo mwanzo na mwisho kunipiga.
Anko vipi?
Eti sijamfanya kitu, kwani hujui?
Mimi nakataa.
Hapa mko mnaongea nini? Yaani mmekosa kazi za kufanya kazi, mnaongea tu umbea na unafiki. Mnaniongelea mimi inahusu nini?
Sabrina, hivi wewe leo na nini?
Himbo watoto mlani shetani.
Sasa sikiza nikwambie, kaeni, jadilianeni, mkimaliza mtaniambia.
Tabia umezianza lini hizo? Malezi gani ambayo unayafanya sasa hizi Sabrina?
Umbea tu mama, mtu mzima ovyo unakaa umbea tu.
Haya ndio maisha ya ndoa, anakuuliza ni
Unafikia hatua kumfokea mamangu?
Labda tungekutolea mchango fulani wa mawazo.
Sikiliza kwanza nikwambie we dada.
Nakushangaa sana binti.
Kwanza nakuona huendani na hiyo ofisi. Sijui umeingiaje ingiaje. Sura yako yenyewe kaa jambio la kuku.
Sana binti, nakupa pole.
Unamjua huyu wewe?
Nakupa pole, nakupa pole sana dada.
Shem, punguza ukali wa maneno.
Sikiliza niwaambie.
Hapa ni ofisini sawa?
Huyu sisi ni bosi wetu.
Huyu ni bosi wetu.
Naomba mniache eti bosi wetu. Kwa hiyo nyinyi bosi wenu, mimi mume wangu.
Unamzalilisha mbele yetu sisi.
Upo? Unasemaje?
Lakini mambo kama haya tukiwa muongelee nyumbani.
Sio kwamba nimejaribu au sijajaribu. Nimefanya visa vyote mnavyojua nyinyi mpaka nimempeleka kituo cha polisi.
Mama, subiri kwanza. Yule shia aliofungisha ndoa sio? Hawa wamekufa.
Yupo.
Sasa mimi nasikia hivi katika sheria ya dini wanasema kwamba mwanaume au mume wako akikuingilia kinyume na maumbile, hiyo inaweza kukuletea utalakiwe kabisa. Kwa nini usitumie? Kwa nini usitumie hiyo ili akupe talaka?
Wewe na wewe.
Sasa wewe nini?
Hivyo hujui kama hicho ni hatari wewe?
Hatari ndio, lakini ndio utaachika.
Sabrina. Sikia nikwambie sana. Anachokushauri huyu hapa ni kitu cha ukweli kabisa. Ukienda kumwambia yule ustazi, anakuandikia talaka mwenyewe hata
Anakubali. Kama yeye ndo kakuoa.
Itakuwaje ustazi anaingilia majukumu mazito kama haya?
Hilo sio jukumu langu. Cha msingi wewe ondoka hapa mfuate ustazi ukamuulize, sio mimi. Nini?
Naomba unisikilize.
Aha.
Nataka hiyo talaka uiache hapa. Na wewe ubaki hapa kwangu.
Niache ndio nishapewa talaka, mimi si mkeo tena.
Unaenda wapi?
Ndio talaka nishapewa. Alafu kingine, wewe sio type yangu.
Eh?
Yaani mimi na wewe hatuendani hata kidogo.
Ah.
Nilipotea tu njia.
Sabrina, naomba unisikilize.
Vipi? Mbona unalia tena?
Nisamehe.
Nikusamehe nini tena? Hebu kaa kwanza. Nikusamehe kivipi? Hebu umekuja unalia, mpaka nashangaa. Hebu karibu kwanza ukae, karibu ukae. Alafu uache kulia sasa, alafu unielezee vizuri ili nijue una tatizo gani.
Yaani ustazi.
Ndio.
Ustazi, naomba unisamehe. Yaani yale mambo yote niliyokuambia kuhusu
Kusamehe vipi?